Naam, karibuni tena kwenye kipindi kingine cha lugha ya Kiswahili, na leo tunazungumzia nyakati tofauti tofauti katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo nyakati katika lugha ya Kiswahili hutuonyesha kitendo kitafanyika lini, na katika lugha ya Kiswahili kuna nyakati kadha wa kadha. Kwa hivyo kwa leo tutaangalia wakati uliopo. Wakati uliopo ni wakati ambapo huonyesha kitendo kinachoendelea kufanyika sasa hivi. Ina maana kuwa kitendo kinafanyika sasa hivi, wakati uliopo, na hutumia kiambishi na katika vitenzi. Kwa hivyo katika sentensi utatambua vipi sentensi iko kwenye wakati uliopo? Utatambua kwa kutumia kiambishi na ambacho kimeambishwa kwenye mzizi wa kitenzi pale. Tuangalie mfano wa maneno, vile vile sehemu ya neno na mfano katika sentensi. Kwa mfano, neno ninalima. Neno ninalima, tukiangalia sehemu ya hili neno kuna ni na lima. Ni ni sehemu ambayo inawakilisha pale nafsi, na inawakilisha nyakati, haswa wakati uliopo. Kisha lima ni kitenzi. Neno jingine unachimba. Neno unachimba, tukiangalia sehemu ya neno u inawakilisha nafsi, na inawakilisha wakati uliopo, na chimba ni kitenzi. Vile vile kuna neno jingine kama anatengeneza, mnatangaza na tunauza. Tukiangalia sehemu haya maneno, neno kama anatengeneza, a na tengeneza, na inawakilisha wakati katika hili neno. Neno mnatangaza, m na tangaza, m inawakilisha nyakati pale, na vile vile tunauza, tu na uza, na inawakilisha wakati uliopo kwenye hili neno. Mifano katika sentensi, kwa mfano, mimi ninalima shamba. Mimi ninalima shamba. Neno ninalima, neno ambalo ni kitenzi pale, na ukiangalia hicho kitenzi kina kiambishi na ambacho kinarejelea wakati uliopo. Wewe unachimba kisima, mfano wa pili, unachimba ni kitenzi pale, na neno unachimba